Sote tunafahamu kwamba masadiru za kisheria katika Uislamu zile kubwa ambazo wanawachuoni wote wamekubaliana ni Qur'ani na Sunna, ijma na qiyas. Na watu wengi wanajua kwamba masdar nzito kuliko zote ni Qur'ani, sababu ndio asli na ndio chimbuko ya zote. Lakini katika upande wa kulazimisha hukumu iliyofikiwa, ijmai ndiyo ina nguvu kuliko zote. Mtu anaweza akashangaa, ijmai ina nguvu kuliko Qur'ani, ijmai ina nguvu kuliko Sunna, ijmai ina nguvu kuliko kiasi. Kama Sunna na Qur'ani zinazidiwa nguvu na ijmai kiasi itakuwa kwa nini ijmai ina nguvu kuliko Qur'ani na Sunna? Kwa sababu kwanza, ijmai haiwezekani kuja ijmai ila kuna nasi ima ya Qur'ani ama ya Sunna. Kwa maana ijmai yenyewe inategemea Qur'ani lazima, kwa sababu masadiri zote lazima zitegemee Qur'ani na Sunna ambazo ndio vyanzo vikuu viwili. Lakini Qur'ani inaweza ikaja aya watu wakakhtalifiana, si ndio? Huyu anasema hivi, huyu anasema hivi. Inaweza ikaja Sunna watu wakakhtalifiana, huyu kafahamu hivi, huyu kafahamu hivi. Lakini ikija ijmaa hakuna kukhtalifiana. Si tunaelewana? Masala yakishathibitika kwa ijmaa kwamba hiyo aya iliyozungumzia masala haya wanawachuoni wote wa zama hizo walikubaliana juu ya kufahamu hivi, hakuna nafasi tena ya kukhtalifiana. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ijmaa. Kwa hiyo ijmaa ikija, ukiambiwa masala haya wanawachuoni wamekubaliana, jua hapo tena hakuna ikhtilafu, hakuna ubishi wa aina yoyote. Na kuna msemo wa kisheria wanasema kwamba ikija ijmaa inazuia ikhtilafu, na ikianza ikhtilafu inazuia ijmaa. Katika masala yakianza na ikhtilafu kwa wanawachuoni hao ambao zama zao ndio hilo jambo ndio limejitokeza, wakaliangalia wakakhtalifiana, haiwezi kuja tena ijmaa. Sawa? Na kama lilikuja jambo kwenye zama hizo, wanawachuoni wa zama hizo wakaliangalia wakakubaliana wote juu ya ufahamu mmoja, hakuna tena ikhtilafu. Sasa usituletee ikhtilafu katika masala ambayo ni mujma wana alaihi, wala usituletee ijma katika masala ambayo ni mukhtalafu fihi. Leo hii kuna masala watu yanazungumzwa kwenye mitandao yetu, masala ambayo wanawazuoni wa zama zilizopita wamekhtalifiana, lakini leo watu wanalazimishwa kuwa masala hayo yana ijma. Haiwezekani hilo, hakuna hilo jambo.